Mambo poa kabisa.
Bwana, mmemkanda Rivers kwake goli 2-0. Nini tutegemee uwanja wa nyumbani?
Kwanza rekebisha. Rivers hatujamkanda, tumemfumua.
Mmefanyeje?
Tumemfumua, sema mmemfumua.
Mmemfumua.
Ewa, tuendelee sasa.
Sasa tutegemee nini mechi ya Jumapili?
Tutegemee tena kumfumua tena siku ya juma ngapi? Siku ya Jumapili. Na ndio maana tupo hapa tumejikusanya kama wanayanga. Yote hii ni kwa sababu tuna ugwadu wa kuweza kumfumua tena Rivers, na tuna ugwadu wa kuweza kuingia semi final, na tuna ugwadu wa kuweza kutoa pesa za mama, yale mamilioni ya mama yale tuna hamu nayo. Kwa hiyo ndio maana tunajiandaa kila sekta. Viongozi wameshajiandaa, wachezaji wameshajiandaa, sisi mashabiki tunajiandaa. Cha kuomba sasa, shabiki yeyote wa Yanga hakikisha umenunua tiketi kabla ya Jumapili mpaka kufika Jumamosi. Hakikisha tiketi yako ushakuwa nayo, vinginevyo utapata shida sana kwenye kupata tiketi ya siku ya Jumapili.
Akili, mmekuwa leo mmekusanyika mashabiki wengi sana hapa leo. Nini hasa siri? Kulikuwa na nini?
Kulikuwa na hichi ninachokuambia kwamba tumejikusanya hapa kudhihirishia umma sawa, kwamba tunataka tuingie nusu fainali ya shirikisho.
Unadhani hili linawezekana?
Limeshawezekana, inshallah limeshawezekana.
Kwa hiyo
Wewe unafikiri kwamba kuna mtu anaweza kupindua meza kwa Yanga hii yenye ugwadu? Nijibu,
nadhani haiwezekani, lakini kwenye mpira inawezekana.
haiwezekani. Kwenye mpira inawezekana, lakini kwenye maandalizi yetu.
Akili, mimi nikukumbushe kitu kimoja.
Achana na kunikumbusha, yameshapita ya mwaka sijui 70 na ngapi huko.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Tunazungumzia hii ya sasa. The way vile mpaka hapa tulipofikia, mpaka namna ambavyo tunajiandaa. Sisi sio wajinga. Tunajua wenzetu walishawahi kuumia, wakafunga sijui goli 2 ugenini, wakaja hapa wakafunga nini nini, ikaja mgeni akaongeza.
Na ndicho nilichokuwa nataka nikukumbushe.
Sasa tunajifunza kupitia makosa. Makosa ni mwalimu. Na sisi tunavyojua, sisi wanayanga tumeshika sasa, tumeshikana mikono, tunaambatana katika kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa sawa na ambayo wenzetu walishawahi kuyafanya. Na yale makosa yao sisi tumejifunza kuhakikisha kwamba hatuyafanyi wala hatuyarudii, ili kuweza kuiheshimisha hii nchi, ili kuweza kurejesha furaha ya Watanzania, kwa sababu kuna aibu kubwa Ijumaa taifa linakwenda kupata, lakini sisi tutaleta heshima kwenye hii nchi. Hivyo basi, ombi langu ni lile lile, wana Yanga popote mlipo, baba, mama, kaka, dada, hakikisha umepambana bwana we. Viongozi wameweka vituo na kwenye mitandao tiketi zinanunulika. Basi wewe cha kufanya ni kununua tiketi kabla ya Jumamosi. Tuhakikishe kwamba tunakwenda kurudisha fadhila kwa wachezaji wetu. Shabiki ni mchezaji namba 12. Maana yake ni kwamba kwa kuwa ni shabiki, ni mchezaji namba 12, tunahitaji kwenda kuleta hamasa, kwenda kuimba nyimbo yetu ambayo sasa hivi ndiyo trending ya taifa inayoimba leo leo njo leo leo Rivers anakufa leo leo. Umeelewa? Kwa hiyo nyimbo imeshakuwa kama pipi kwa Watanzania, kwa Wanayanga. Basi tunakwenda kukipiga siku hiyo. Hakuna kukaa, hakuna kunywa maji, hakuna kulala. Tuhakikishe mpaka tunakwenda kumfumua Rivers goli nyingi, goli za kutosha, na tunaingia semi final kwa kishindo kwenye, yani tuende tukajenge historia. Na wewe miaka ijayo uhadisie wajukuu zako ukiwa na mapengo, mjukuu wangu mwaka 2023 tulimfumua Rivers magoli mengi. Si historia hiyo nzuri ya kuhadisia wajukuu? Basi nadhani mmenielewa.
Akili, hapo hapo kwenye kuhusiana na mashabiki ambao wataenda uwanjani. Kuna wale mashabiki ambao wanakwenda kule wanachukulia kama sehemu ya kwenda kutulia tu na kutazama mpira. Wale unawaambia nini?
Sio siku ya kuandika historia.
Kwa hiyo waende kwenda kupiga shamla shamla.
Yaani siku hiyo ni vibe, full vibe yani.
Na wale mashabiki wanapiga mtoko afu wanaenda kukaa tu kwenye viti.
Nakwambia full vibe. Siku ya kesho kutwa sio mtoko, sio sehemu ya kwenda, tunakwenda kuleta vibe ya kuandika historia. Na ikiwezekana kila mwana Yanga aje na cheti. Hiyo historia iandikwe kwenye cheti. Hata kwenye cheti cha kuzaliwa tuandike kwamba tarehe fulani, siku fulani, siku ya Jumapili Yanga iliweza kuingia semi final kwa kishindo, kwa magoli yasiyopungua 5.
Bwana Akili 5000. Tulikuwa Nigeria, tulimuona pale Jesus Moloko akiwa anakiwasha na alikimbizwa mbio zote lakini akashindwa kupatikana. Unamzungumziaje mchezaji kama Jesus Moloko?
Kwanza umesema anaitwa nani?
Jesus Moloko.
Jesus, kwa Kiswahili Yesu.
Moloko. Yesu.
Yesu alitenda miujiza. Na Yesu Jesus Moloko miujiza aliyoitenda kule Nigeria ilionekana. Alikimbia, shetani hakumpata na akafanikiwa, na mwisho akarudi na ushindi. Yesu alishinda msalabani. Na Jesus alileta ushindi siku ya ngapi? Siku ya kule wapi? Kule Nigeria. Na leo hii tunamuimba nani? Jesus Moloko, Bwana mikimbio. Na Waarabu wanajua Moloko ni nani. Utazani yule jamaa ya Mwamnyeto.
Kwa hiyo huna vyeti.
Nimekwambiaje? Nitajie beki wa timu yoyote duniani, timu hizi kubwa kubwa, Barcelona nini nini nini. Nitajie beki ambaye alishawahi kutoa assist mbili kwenye mikimbio, sio free header, kwenye mikimbio. Nitajie kama yupo nakupa 10,000.
Aya, tuliona sabu za Nabi zilizaa matunda baada ya kumtoa Twende.
We jamaa wewe, mimi bwana nitayakanyaga. Sina vyeti vya kuzungumzia akili za Nabi mimi.
Hakuna kuyakanyaga.
Yule jamaa na akili kama mchwa.
Eh?
Yule jamaa na akili kama mchwa. Akili zenye mafanikio. Sasa leo nataka niambie mimi nimzungumzie, naanzaje? Nawezaje? Mimi nitaongeza nini kwenye akili zake? Si akili kubwa zile, mimi naziweza. Kila sabu ina matokeo yake. Kila sabu inaleta ushindi. Kila anachokifanya kina mafanikio yake.
Umeona kisinda huko.
Alafu wewe unataka mimi nimzungumzie Nabi? Wewe bwana wewe.
Unampa sifa zake labda na hongera zake pia wewe kama shabiki.
We sifa zangu si chochote, yule zinajulikana. Ikulu yenyewe ya Marekani inajua. Juzi kati hapa tulipokea barua kutoka Chelsea, wanamtaka Nabi.
Masiala.
Wanamtaka sasa kama Chelsea naandika barua wanamtaka Nabi, mimi ni nani nimzungumzie?
Umeona sifa hizo? Wanazipata watu.
Inajulikana.
Umeona watu wanazisikia pia.
Inajulikana hiyo.
Bwana, sisi tukushukuru sana na tukutakia kila laheri kuelekea mechi ya Jumapili.
Inshallah tukutane Jumapili.